Wafanyakazi wawili wa taasisi ya mtaala KICD ni miongoni mwa watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya Corona humu nchini hii leo. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kufuatia hali hiyo maofisa 80 wa taasisi hiyo wamewekwa karantini ya siku 14. Inaaminika wawili hao walitangamana na wengine katika chuo kikuu cha Kabarak wakati wa maandalizi ya mkutano wa kutathmini mtaala mpya uliotarajiwa kufanyika chuoni humo. Duru pia zimearifu kwamba baadhi ya wanasiasa wameambukizwa virusi vya COVID-19 humu nchini.
Ni katika chuo hiki cha Kabarak ambapo wadau wa Wizara ya Elimu walitarajiwa kukongamana kutathmini mtaala mpya wa elimu nchini, hasa vitabu vitakavyotumika na wanafunzi wa darasa la sita kwenda mbele.
And they were supposed to start working today on the university side.
Zaidi ya watu 200 walitarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Hata hivyo, baada ya 80 kuwasili, visa viwili vya Corona vikaripotiwa na kusababisha wizara hiyo kusitisha mkutano.
Up to this morning, there had been 80 people who had arrived there. They have been quarantined. I've been in touch with Dr. Amos. They are going to be tested. They'll remain quarantined there for 14 days. So there is absolutely no cause for alarm.
Na huku Wizara ya Afya ikiwa imesitisha mikutano kama njia moja ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona, waziri wa elimu alisisitiza kuwa walipata ruhusa kutoka Waziri Mutahi Kagwe kuendesha mkutano huo. Aidha, walitakiwa kuzingatia kanuni zilizowekwa.
I personally went, inspected the hostels, inspected the halls, ensured that they have these automatic things where you put your hand and the sanitizers come around, ensure that they had many, many washing points. I would not have risked that at all.
Wakati huo huo, idadi ya maambukizi nchini iliongezeka hadi 6190 baada ya watu wengine 120 kuthibitishwa kuambukizwa, 67 kutoka kaunti ya Nairobi, Mombasa 17, Kajiado na Machakos 9, Kiambu 8, Uasin Gishu 4, huku Nakuru, Kilifi na Narok zikinakili visa viwili kila mmoja.
The numbers that we have been providing may appear depressing, and indeed they are. Nonetheless, I am confident that our resilience and the never say die spirit will make us overcome this, just as we have done before with similar challenging situations in the past.
Na huku duru zikiarifu kuwa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19, ikikumbukwa kwamba baadhi yao wameonekana wakifanya mikutano. Wizara ya Afya ilidinda kutoa ripoti kamili, huku ikiwaomba Wakenya kuzingatia maelezo yaliyotolewa na kususia mikutano yoyote itakayoandaliwa na wanasiasa.
Let's stop talking about parliamentarians, the clergy, the judges, the police. Let's talk about Kenyans getting infected and avoid getting infected. Avoid those gatherings, whoever has called them. Individual responsibility is what matters most.
Idadi ya maambukizi ya Corona ikiendelea kuongezeka nchini na baadhi ya viongozi wakionekana kuwa mstari wa mbele kuvunja sheria zilizowekwa kuidhibiti. Swali ibuka ni je, hatua gani zaidi inaweza chukuliwa na serikali iwe funzo? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.